Kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo ndugu Chidawali umesema kwamba baada ya kuwepo madai ya wananchi viwango vile viangaliwe. Nataka kuhakikishia kwamba kazi hii inafanyika. Lakini niwaambie jambo moja kwamba kodi ile iliwekwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Kwa hivyo kuna namna ya kiuangalifu sana inatakiwa ifanyike bila kuvunja sheria. Tayari kamati iliyokuwa imeundwa ikiongozwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ndugulile imefanya kazi, ikawasilisha taarifa yake ya kwanza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza marekebisho zaidi yakafanyike. Marekebisho yale yamekwenda kufanyika na sasa taarifa hii itatolewa tarehe 31 ya mwezi huu. Kwa mwisho wa mwezi huu itatolewa taarifa ya nini sasa serikali imeamua kuhusiana na namna tutakavyokwenda na tozo hii. Lakini kwa kusisitiza niseme tu kwamba tozo hii kama ambavyo ndugu Chidawali unasema umenielewa kwenye ukusanyaji wa kodi ya majengo. Tozo hii pia amesema vizuri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tozo ya mshikamano ni tozo ambayo inakusanya kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa miradi na huduma muhimu za wananchi ambazo kwa kweli kwa sasa hivi Watanzania wanapata shida. Nimelisema hili mara kadhaa na ningependa kurudia. Tozo hii lengo letu ni kwenda iende ikasaidie kuimarisha huduma za mawasiliano, kujenga barabara vijijini, maeneo ambayo wenzetu wa vijijini wanapata shida sana kusafiri. Viko vijiji leo Tanzania, mtu anaumwa hapa hadi anakufa hawezi kuvuka kilomita 5 kwenda kupata huduma za afya. Sasa serikali ikasema kwa kasi ya bajeti yetu hatuwezi, tutaendelea kuwapoteza Watanzania wengi. Tujenge haraka hizi barabara ili Watanzania wanufaike. Tunataka kuimarisha huduma za matibabu kwenye vituo vya afya, wapate dawa za kutosha. Najua kuna kazi kubwa inafanyika, vituo vyetu vya afya vipate dawa, vipate vifaa tiba, operation zifanyike kwenye vituo vya afya. Huku kote kunahitaji pesa. Badala ya kwenda kwa mwendo wa kinyonga, serikali ikasema tuwe na tozo hii ili tuharakishe upatikanaji wa vituo vya afya. Halikadhalika huduma za maji. Nyinyi mmemwona jana Mheshimiwa Aweso amekuja mwananchi pale kule Tanga, wako Tanga Handeni kule, kaja na chupa ya maji machafu. Mimi mpaka nimeshika kichwa. Mwananchi kaambia nataka nikuhakikishie kwamba maji haya ni machafu na ndio tunayokunywa sisi na ng'ombe na mbuzi. Akayanywa na Mheshimiwa Waziri akayanywa. Sasa unajua ukiwa mjini hapa huwezi kujua haya matatizo, lakini kule vijijini wenzetu ndio maisha wanayoishi. Kwa hiyo inapowekwa hii tozo ni kwa sababu ya kwenda kutatua haya matatizo, na matokeo tumeshayaona. Hivi tunavyozungumza tayari zaidi ya shilingi bilioni 22 zilizotokana na makusanyo ya hii tozo zimeshapelekwa kwenye maeneo ya tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Tayari kila tarafa imepewa shilingi milioni 250 waanze kujenga vituo vya afya. Vituo vya afya 90 vitajengwa kupitia kwenye fedha zilizotolewa za awali. Lakini matarajio ni kwamba kwenye eneo hili tujenge vituo vya afya 160 kwenye 150, samahani, 150 kwenye tarafa ambazo hazina vituo vya afya. Sasa hii ni dhamira njema ya serikali, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameita tozo ya mshikamano. Ni sisi wa Tanzania tunaweza tukafika mahali tukasema jamani, mshikamano wetu, matatizo yetu yameisha. Ni uamuzi wetu, lakini serikali kama chombo chenye dhamana ya kuhakikisha kinaboresha huduma za afya, ndio maana hii tozo ikawekwa na inawekwa kwa nia njema. Ningependa ndugu zangu waandishi wa habari tushirikiane sana kuwaelimisha wale wanaopinga masuala haya. Hakuna nchi duniani ambayo inatekeleza huduma kwa wananchi bila watu wake kulipa kodi. Maendeleo yetu sisi wa Tanzania yataletwa na sisi wenyewe, lakini kauli yangu hii haina maana kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais hayatatekelezwa. Kamati inaangalia.